Yani Pedro Goncalves, mwenyewe umesema Pedro Goncalves kwa Kireno sasa hivi.
Pedro Gonçalves.
Yeah.
Yeah.
Mechi ya kwanza alama 3 kwa Yanga.
Yeah, nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri kwake hasa kwa mazingira. Amekaa na timu siku moja tu, timu inapata matokeo ya ushindi, lakini pia inacheza vizuri kuliko ilivyokuwa inacheza. Hiyo ni dalili njema kwake. Anaenda kupata muda wa kuandaa timu yeye mwenyewe kuelekea mchezo ujao. Nafikiri anaweza kawa na majibu mengi sana ya maswali ambayo Young Africans walikuwa wanajiuliza kuelekea kwenye michezo inayofuata, lakini zaidi anaweza kawa na nafasi nzuri ya kutengeneza mazingira bora ya kuendelea kupambana na kutengeneza Yanga ambayo watu wengi pengine walikuwa wanaitaraji, performance ambayo itakuwa haina mawaa na watu wanaweza kawa na enjoy mpira wanaoona.
Ni mapema sana kuitaja identity yake. Kwa muda ambao umemfuatilia Pedro Goncalves, unaona identity gani atakuja kuleta kwa Young Africans?
Mimi nafikiri ni kucheza mpira huria, kwa maana hata timu ifunguke. Wachezaji wana uwezo wa kucheza, wacheze. Wachezaji wana uwezo wa kutengeneza nafasi, acha watengeneze. Mchezaji ana uwezo wa kukimbia na kushambulia, acha ashambulie. Sio kucheza kwa sababu unalazimika tu kucheza. No, cheza kwa sababu una sababu za kucheza, yani una enjoy mpira wako. So ukiwapa uhuru wachezaji wakaenjoy mpira wao, faida yake ni wao watakupa 100% yao, na wakupa 100% yao, wewe utakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kupata matokeo ya msingi ambayo unahitaji kupata kutoka kwao.
Hana wasaa mzuri uwanjani, lakini mashabiki wameamua kusimama naye. Prince Dube.
Sina mashaka kwa sababu always amekuwa akipitia wakati mgumu na kurudi. Anapitia wakati mgumu lakini baadaye anarudi. So haishangazi kuona anapata nafasi na anaweza kaendelea kudeliver kwa kiwango cha juu tu. Ni watu tu wenye mashaka ndio ambao wanaweza kumtilia mashaka, kwa sababu kwenye hili kundi tumegawanyika. Kuna watu ambao wanaamini kwamba si mchezaji mzuri na kuna wengine ambao wanaamini kwamba ni swala la muda tu. So it is very very possible akaweza kuamka na kurudi upya, akaweza kutoa kile ambacho anatakiwa kudeliver.
Wanasema licha ya vingi anavyovifanya, amekosa ukatili mbele ya lango. Hata pale anapokuwa on form, unaungana nao?
Sasa kwenye wachezaji kuna kwa ma strikers kuna vitu viwili hapa. Inclusive striker na exclusive strikers. Inclusive striker unategemea akose magoli rahisi kwa sababu muda mwingi anashiriki kwenye build up. Yaani yeye unaweza kumuona kuna muda kama winga, kuna muda kama namba 10, kuna muda anasogea namba 9. Unategemea kwa sababu mipira mingi itakayopitishwa itamkuta kwenye eneo ambalo bado yupo kwenye transformation ama kwenye transition ya kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini exclusive striker wewe ndio unapaswa kumlaumu kwa sababu muda wote yupo kwenye box, yeye anavizia tu. Lakini kwa mchezaji ambaye ni inclusive anaweza kaenda beyond kufunga magoli. Mfano mimi nikupe mfano mechi ya leo. Unaweza kumhukumu Dube vyovyote unavyomhukumu. Lakini nafasi ambayo ameikosa clear unaweza kusema ni moja tu, kwa sababu ni ile ambayo alisetiwa akadribble, amedribble mpaka mtu anakuja kucheza ule mpira, lakini angeweza kuamua vizuri. Kuna mpira kapiga umeenda nje kidogo ya eneo la mwisho. Kuna mpira mwingine kapiga kipa kacheza. So hauwezi kumlaumu kila wakati, ni lazima utazame unamlaumu kwa msingi upi na alikuwa kwenye nafasi ipi wakati anakuja kucheza huo mpira.
Nyakati ambazo Young Africans wanahitaji mikono ya Djigui Diarra, amekuwa akiwapa kwa inavyotakiwa. Leo tena save ya kuwabakisha Young Africans mchezoni.
Yeah, ni top goalie, amekuwa na performance bora tangu amefika Young Africans. Sidhani kama kuna mtu ana mashaka naye na sidhani kama kuna mtu yeyote anayeweza kusema Djigui ni goalkeeper mdogo ama goalkeeper wa kawaida. Nafikiri ni mchezaji ambaye ameshaonesha hivyo kwa muda mrefu ambao amekuwepo nchini, anaendelea kuonesha, anaendelea kudeliver. Kwa hiyo sina wasiwasi kwamba atadeliver kwa kiwango cha juu kadri siku zinavyozidi kwenda.
Nafasi yake imekuwa finyu sana na watu wakitarajia kwamba anaweza akawapisha dirisha dogo. Andy Bob Boyeli Tembo, Congolese International.
Sasa huyo bahati nzuri ama mbaya yupo kwa so wanasema huwezi ukaweka mapenzi makubwa kwa mchezaji wa mkopo kwa sababu huyo ni kama mwanamke wa jirani tu. Wewe huwezi nani, yani huwezi ukatoa friji nyumbani ili ubaki na daily la barafu. Lazima tu kuna msimu hata ikitokea vipi, friji litabaki friji, alafu daily litabaki daily tu. So sioni kama Yanga wanaweza kawa, hata angekuwa amewaka vipi, bado ni mchezaji wa timu nyingine, yupo kwa mkopo. So ni ngumu sana hata kuweza kumzungumzia mchezaji ambaye yupo kwa mkopo. Nafikiri kama angekuwa amesajiliwa moja kwa moja, hiyo ndo ningeweza kusema kitu cha tofauti.
Matarajio yalikuwa makubwa sana juu yake, lakini alivyoanza msimu ni kama alianza kwa kusuasua. Hatimaye leo amefunga Celestine Ecua, Dudu Washawasha.
Brother, unachambua lineup. Okay. Lakini Ecua sio mchezaji mbaya. Na kuna siku niliandika kwenye Instagram yangu, mwalimu anamsaidiaje Ecua ambaye tunamwona timu ya taifa na kwa moto kuliko Young Africans, kwa sababu timu ya taifa anaweza sifunge lakini performance unaiona. Unamwona mchezaji si unamuona tu.
Yeah.
So nilikuwa namuona kwamba humu kuna mchezaji, lakini nilikuwa sijui nini ambacho kinatokezea mpaka anakuwa hachezi kwa ubora wake ule. Kwa hiyo naamini mwalimu amempa nafasi sahihi ya kucheza kwenye eneo sahihi ambalo anapenda kucheza na anaenjoy kucheza. Ndio maana anaweza kuonesha ama anaweza kudeliver kila ambacho anahitaji kudeliver kwa ukubwa wake.
Bwana, tumalizie na ile hapa Nazareth Upete. Tumekiona kikosi cha Young Africans wamefuzu hatua ya makundi CAF Champions League. Pengine ukitazama watu ambao nao wamefuzu hatua ya makundi, tunawaona wapi Young Africans msimu huu katika upande wa kimataifa?
Inawezekana kwenda mbali zaidi, inawezekana kwa sababu ni swala la wao kuweza kuamua kutoa tu ubora na kucheza kwa ubora ambao pengine mwalimu atakuwa anaufikiria, wanaweza kafika mbali. Wana wachezaji wazuri, nafikiri kwenye dirisha dogo wanaweza kawa wanahitaji wachezaji wawili ama watatu tu. Wanaweza kawa wanahitaji defensive midfielder mmoja, wanaweza kawa wanahitaji namba 10 mmoja, lakini pia wanaweza kawa wanahitaji striker mmoja wa kusimama. Basi
Dumbe atoshi.
Dumbia ni namba 10 mzuri, lakini nafikiri anahitaji muda kuweza kurudi kwenye performance yake. Kumbuke kakaa karibu msimu mzima pasina kucheza, so you expect hiki ambacho kinatokea.
Pacome.
Ni mchezaji mzuri, ila anaweza kutumika kwenye sehemu nyingi. Sio vibaya kuwa na namba 10 wa 4 wa 5 wazuri. Yeah, inasaidia kwa ajili ya timu.
Bwana, basi tukushukuru sana Nazareth Upete.
Shukrani.
Teni kazi basi.
Kama tupo tayari tuanze.
Tayari tunaanza.
Tupo tayari?
Zimbwe, hongera kwa mchezo, mmefanikiwa kushinda kwa magoli mawili, lakini pia ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ulikuwa ni mchezo mzuri. Maandalizi ambayo tumeyafanya ndiyo ambayo yameweza kutupa matokeo mazuri ya leo. Kwa hiyo tumeanza vizuri na tumemaliza vizuri. Kwa hiyo focus yetu sasa hivi inayofuata ni katika mchezo ambao unakuja mbele yetu.
Ni furaha kiasi gani kwa kufunga bao la kwanza kabisa ukiwa na wananchi Young Africans kama sikosei, pengine ni furaha kwa wewe mchezaji kwa kiasi gani?
Na kwangu mimi ni furaha kubwa sana kwa sababu tokea mwanzo wananchi walionyesha kunipokea kwa moyo mmoja, na mimi kama mchezaji jukumu langu kuhakikisha kwamba narudisha kile ambacho wao wamenikabidhi kutoka kwao. Kwa hiyo naamini kwamba ule upendo, kila kitu ambacho wamenipatia ni kuhakikisha kwamba natoa performance nzuri katika uwanja. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba naendelea kupambana kuhakikisha kwamba naitumikia klabu yangu, na kama unavyoona mapambano yanazidi kuendelea. Kama timu tunaendelea kupata matokeo mazuri kuhakikisha kwamba tunafikia malengo katika msimu.
Pressure ilikuwa ni kubwa kiasi gani baada ya kutoa sare na Mbeya City na leo umekuja kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mkileta na mchezo ambao umepita, mchezo ule, pressure ilikuwa kiasi gani?
Siku zote unapofanya vibaya unakuwa unaangalia wapi umekosea. Kwa hiyo tuliangalia wapi tumekosea na tumeweza kuinuka. Kwa hiyo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kila mchezo ambao unakuja mbele yetu hatufanyi tena yale makosa ambayo tuliyafanya. So far pia ni aina matokeo ambayo najua wananchi wengi hawakuyatarajia, lakini kwetu sisi kama wachezaji tulitambua kwamba tulikosea. Kwa hiyo sasa hivi focus yetu ni kwenye kila mchezo ambao uko mbele yetu ni kuhakikisha tunafanya vizuri.
Baada ya kuanza mechi dhidi ya Silver Strikers ligi ya mabingwa barani Afrika na umeanza hii ya leo, pengine unawaahidi nini sasa wananchi?
Kama nitaendelea kupata nafasi nitaendelea kupambana kwa sababu nipo hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naipambania timu. Na hilo ndio jukumu la kila mchezaji hapa. Kwa hiyo jukumu langu ni kuhakikisha kwamba napata nafasi ni kupambania timu na timu iweze kupata mafanikio na mchezaji mmoja mmoja pia aweze kupata mafanikio.
Ile ishara baada ya kufunga goli Zimbwe inamaanisha nini? Umeweka vidole hivi viwili, komenti zimekuwa nyingi sana, unaweza ukatuambia?
Ile ni alama yangu ya ushangiliaji kwa maana kwamba ni M. M ni Mohamed. Kwa hiyo ipo hivyo ya.
Shukrani.
Asante.